Wewe utabaki kupiga stori za mwenzako wakati mwenzako anachukua hatua. Tunazungumza baadhi ya watu ambao wamefanikiwa katika hili, lakini kwanza kabisa nataka nianze kuzungumza na mkurugenzi Bwana Mchau atuambie ndani ya mwaka mmoja Mzee Magufuli anaona vipi hali iko namna gani, lakini nini mafanikio katika swala zima la ufugaji wa sungura. Karibu sana.
Asante sana ndugu Kilala.
Ndio.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya kiongozi ambaye tumepata katika taifa hili.
Ndio.
Mwanzoni kabisa mwa utawala wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, watu wengi walikuwa wana wasiwasi hawategemei kwamba mambo yatakuwa mazuri. Lakini ukweli ni kwamba mambo ni mazuri. Kwa nini tunasema kwamba mambo ni mazuri? Kwa sisi ambao tumejikita katika kufanya kazi, yani kwa kumaanisha tukifuatana na zana ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu, ni kwamba tunaona mafanikio mbeleni, kwa sababu hata Mungu katika maneno yake anasema afanyaye kazi kwa mkono wa bidii atafanikiwa. Maana yake kinachomfanikisha mtu ni ile bidii yake katika kufanya kazi, si maneno, si kunywa kahawa, kukaa vijiweni, kutia story, hapana, ni kufanya kazi. Kwa hivyo anachokisema Mheshimiwa Rais kinaendana kabisa na hicho nilichokitangulia kukisema kwamba afanyaye kazi kwa mkono wa bidii atafanikiwa. Na hili tumeliona kwa wale wote ambao wanafanya kazi kwa mkono wa bidii, ikiwemo wakulima, wafugaji, wafanyakazi maofisini, wafanyakazi viwandani, wafanyakazi wanaotoa huduma kama za afya na huduma nyinginezo. Wale ambao wanafanya kazi kwa bidii hawaoni tatizo la utawala huu ambao sasa umetimiza mwaka mmoja. Na kwa ukweli hilo tunalifurahia na tunamwombea kwa Mungu kwamba aendelee kufanya kazi zake vyema na aendelee kukusanya kodi jinsi inavyostahili, kwa sababu hiyo kodi nina uhakika mimi mwenyewe binafsi nina uhakika mwishoni mwa kipindi cha mwaka huu wa pili, mwaka wa tatu ukianza, tutaanza kuiona hiyo neema ambayo inatokana na utawala wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuna uhakika katika miaka hii miwili ambapo akikusanya kodi sawasawa, umeona, tutaziona dawa hospitali, tutaona barabara zikijengwa, tutaona shule zikiboreka, kwa sababu ninakumbuka katika miaka ile ya utoto tukisoma tulikuwa tunapata mpaka peni. Umeona, tulikuwa tunapata madaftari. Sasa hichi ndicho ambacho rais anakirejesha, kwa sababu sasa hivi amedhibiti. Umeona, kwa hivyo anagawa nani migao katika shule, watoto wanapata madaftari, watoto wanapata vitabu. Umeona, walimu wana nidhamu, wanafanya kazi zao vizuri, maafisa serikalini unakwenda unajisikia kabisa kwamba unahudumiwa, unaona kabisa kwamba hii ni ofisi ya umma. Kumeacha ile mambo ya kila saa unakwenda kwenye ofisi unataka huduma, unaambiwa katoka, kaenda kunywa chai, sijui kafanya hivi. Hapana, sasa hivi unaenda, nidhamu ipo, na namshukuru Mungu kwa sababu ninatembea karibu nchi nzima, nimeona hilo na ninamwombea kwa Mungu.
Haya, tujikite elimu nzima ya ufugaji wa sungura imefikia wapi mpaka hivi sasa?
Ya kwa ukweli ndugu Kilala, kwanza ni kupongeze wewe mwenyewe binafsi na pia ni upongeze uongozi mzima wa Channel 10 kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Tulipoanza mradi huu ni wachache ambao walikuwa kwa wanafikiri kwamba kutakuwa na kitu ndani, lakini kwa sisi ambao tunaufanya na sisi ambao tunaendelea ni kwamba kuna kitu ndani. Mradi huu mpaka sasa una kama mwaka mmoja na nusu tangia tumeanza rasmi ufugaji wa sungura kibiashara, na watu waliojiunga kwa nchi nzima ni watu zaidi ya 900 ambao tayari wanafuga, na katika hao watu wako ambao tayari wameanza kuvuna, wakiwemo wa hapa Dar es Salaam, wa mkoa wa Pwani na pia wa mkoa wa Kilimanjaro wameanza kuvuna. Na tunaposema kuanza kuvuna, manake ni wale walianza kufuga, walipokea sungura wale wazazi wakaanza kufuga baada ya kupata mafunzo rasmi kutoka kwetu, na sasa wamevuna, yani matunda ya kile walichokifanya. Kwa mfano, mama mmoja wa kule Moshi, maeneo ya Bonite kule Shirimatunda, ambaye yeye alianza na sungura 12, ameweza kuvuna sungura 42 mwezi huu.
Alianza na sungura ngapi?
Alianza na sungura 12.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza anao sungura Yani tumevuna kwenye shamba lake, yani kwenye ufugaji wake tumevuna sungura 42, na yeye alianza mwishoni mwa mwezi wa 5 na tumeweza kuvuna sungura 42 na amejipatia kipato cha zaidi ya shilingi 1,008,000 kutokana na uvunaji huo wa sungura hao 42. Na pia yuko mama mwingine wa maeneo ya Himo kule Moshi, Mama Mapande, yuko pale karibu na African Flower, naye ameweza kuvuna sungura 41. Maona naye alianza na sungura 10 na ameweza kujipatia kipato cha shilingi 984,000. Na yuko mama Shao wa kule Rombo Keni, kituo cha afya pale, naye ameweza kuvuna sungura 21 na amejipatia kipato cha shilingi 504,000 na alianza na sungura watano huyu mama Shao. Na wako wengine, mlolongo ni mwingi, na hata ukifika kwenye ofisi yetu tunaweza kukupa orodha ya wale ambao wamefaidika na huu mradi na wanaendelea kufaidika. Na pia pamoja na ufugaji huu kuna zile byproduct kama kinyesi ambacho ni mbolea nzuri sana, pamoja na mkojo ambao tunautumia kama pesticide. Hawa wote ninao kuzungumzia wanautumia kwa ajili ya kuzalisha mboga mboga pamoja na matunda, na wanafanya vizuri. Na nadhani kama utaweza kupata nafasi ukazungumza na wao binafsi, wanaweza wakakuambia yale mafanikio ambayo wamekutana nayo, ule ukweli halisi. Na pia kingine ambacho nimekiona katika huu mradi ni kwamba kimewafungua wengi. Wengi walikuwa wamekata tamaa. Hawa
Okay, labda tuzungumze, tunaye kwenye laini ya simu yuko Lozina. Lozina atatajia namba yake, atatajia jina lake na tuambie uko wapi. Hello?
Halo, halo.
Hello, habari ya asubuhi.
Nzuri, hali yako?
Salama. Naomba jitambulishe jina lako, wewe ni nani na uko wapi, na uweze kutuambia namna gani umefaidika na ufugaji huu wa sungura. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Rosina Laswai.
Ndio.
Niko Moshi, eneo la Bonite.
Ndio.
Maelezo yako hapo vile sijasikiliza, sijasikia vizuri tena.
Naomba tusaidie, umefaidika vipi na ufugaji huu wa sungura?
Sungura amenisaidia sana kwa sababu naweza kujiongezea kipato, naweza kulipa ada ya mtoto wangu ambaye yuko shule, na yale mazao yanayotokanayo na sungura kama mbolea, mkojo nayatumia katika bustani zangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo napata kujiongezea kipato kwa jinsi tofauti tofauti kutokana na ule mradi wa sungura.
Haya, tuambie ulianza na sungura wangapi na umefuga kwa muda gani mpaka leo hii unaweza kufaidika na matunda ya ufugaji?
Nilianza na sungura 14.
Ndio.
Nikiwa na maana kwamba nina jike 12 na dume 2.
Ndio.
Na mpaka sasa naweza nikahesabu kwamba kutokana na hawa ambao fungu la kwanza ambao ni wazazi, wale watoto tayari naweza nikasema kwamba nimeshapata watoto 100.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na hilo kundi sasa ndio naweza kupata hayo manufaa kwamba napata mbolea ya kutosha, napata mkojo wa kutosha. So naweza nikafanya shughuli nyingi kwa kutumia yale mazao yao.
Kitu gani kilikuvutia na ukaingia kwenye ukulima au ufugaji huu wa sungura?
Nilihamasika sana mkurugenzi wa TBCC aliponieleza kwamba ufugaji wa sungura unaweza kumfanya mtu akaweza kujitegemea na akafanya shughuli nyingine tofauti.
Aha.
Pamoja na kufuga sungura, kwamba mimi ni mwanafunzi lakini naweza nikafuga sungura nikafanya shughuli za bustani na bado nikasoma.
Aha, ni mwanafunzi wa wapi?
Moshi Stefano Memorial.
Aha. Naomba niambie, majirani zako na marafiki zako wanaokutembelea ukuta wanaofuga sungura, wanapokea vipi zoezi zima la ufugaji wa sungura?
Wanafurahi, wanapenda kujiunga na huwa nawakaribisha, lakini kwa jinsi kwa mtu kuna mtazamo wake, anasema anajipanga, anafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha wote ambao wako tayari kujiunga, mimi niko tayari kuwasaidia waweze kuendelea.
Haya. Nini wito wako kwa watazamaji wa kipindi hiki asubuhi hii ya leo ambao wanafuata kipindi na wanataka kuingia kwenye ufugaji wa sungura lakini wanasita, labda wanaona hii haiwezekani, labda hakuna soko? Karibu.
Naomba niwapee wasiwasi kwamba TBCC wako pale, wao ndio wanaokuelekeza, ingia, mazao yote uza kwao. Kwa hiyo huna sababu ya kuhangaika, ukifuga mnunuaji ni TBCC.
Aha. Kwa wastani sungura wako mmoja alikuwa na uzito gani?
Unasema?
Kwa wastani sungura mmoja ana uzito gani?
Kuanzia kilo 3.5 kuendelea. Wanatarajia kwamba watakuwa na zaidi ya kilo 3.5 mpaka 5 labda wanaweza kufika.
Na kilo moja unauza bei gani?
Bei elekezi ya kampuni ni shilingi 8,000 kwa kilo.
8,000 kwa kilo.
Ndio.
Aha. Basi nikushukuru kuongea nawe, nikushukuru sana kuongea nawe. Najaribu kutafuta watu wengine ambao wamefanikiwa katika zoezi hili la ufugaji wa sungura ili waweze kutoa ushuhuda kwa wale ambao wanafanya kipindi asubuhi ya leo na baadaye waweze kuchukua hatua namna ya kutoa. Nikushukuru sana Lozina kuongea na mimi asubuhi ya leo.
Asante sana mtangazaji, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji, huyo anaitwa Lozina na picha unazoziona hapo ni uvunaji wa sungura. Hao ni wafanyakazi wa kampuni wa TBCC wakimtembelea mkulima na kuweza kuchukua ama kununua sungura hao tayari kuwapeleka sokoni. Haya, tumezungumza na Lozina, tumemsikia. Niambie hapo ulikuwa wapi, kwa mfugaji gani na nini kilitokea hapo? Karibu.
Ya, picha ambazo zinaonekana ni za uvunaji wa sungura unaoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Na hapo nadhani ilikuwa ni maeneo ya Goba kwa mama mmoja yuko kule Goba ambaye naye tulivuna sungura wa kutosha kabisa kama ambavyo watazamaji wanaona. Tulivuna mwezi huu wa 10 mwanzoni.
Ndio.
Ya,
Mwezi wa 10 mwanzoni.
Mwanzoni ndio.
Haya, mpenzi mtazamaji, hao ni wale ambao wamechukua hatua za kwanza na sasa wanavuna. Niongee kwenye laini ya simu. Halo?
Halo.
Habari yako mama?
Nzuri.
Kwa faida ya watazamaji, nani mwenzangu na uko wapi?
Mimi naitwa Joyce Siri.
Joyce Siri.
Ndio.
Joyce Siri, uko wapi?
Niko Rombo, Kilimanjaro.
Rombo, Kilimanjaro.
Ndio.
Haya, niambie umefaidika vipi na ukulima na ufugaji huu wa sungura?
Na?
Niambie umefaidika vipi na ukulima wa sungura?
Nimefaidika sana na ufugaji huu wa sungura.
Ndio.
Kwa sababu ufugaji wa sungura ni ufugaji rahisi sana. Ndio.
Ulianza na sungura wangapi na sasa una sungura wangapi na mpaka sasa umeuza wangapi?
Nilianza na sungura watano.
Ndio.
Na walifanikiwa kufikia sungura 36.
Kwa muda gani?
Kuanzia mwezi wa 5.
Ndio.
Na ni tarehe 2 mwezi huu nilifanikiwa kuvuna sungura 21.
Sungura 21.
Ndio.
Na wastani sungura moja alikuwa na uzito gani?
Alikuwa na uzito wa kilo 3 hadi kilo 4.
3 mpaka kilo 4.
Ndio.
Wapi unauza sungura zako? Soko liko wapi?
Liko TBCC.
TBCC.
Ndio.
Aha, TBCC ndio wananunua.
Ndio.
Nini wito kwa ambao bado hawajaanza kufuga sungura?
Wito kwa ambao hawajaanza kufuga na washauri kwamba wafuge, kwa sababu ufugaji huu ni ufugaji rahisi, alafu una mafanikio ya haraka tofauti na ufugaji mwingine wowote.
Unaposema ufugaji rahisi unamaanisha nini?
Ni rahisi, hauna usumbufu, sio sawa na ng'ombe au mbuzi, kwa sababu unaweza ukawahudumia asubuhi na baadaye ukaenda na shughuli zako, ukaendelea kufanya kazi nyingine za maendeleo.
Aha.
Ndio.
Haya, basi nikushukuru kuongea nawe asubuhi ya leo.
Asante.
Haya, asante sana, asante sana kwa kuongea na mimi. Hebu nisaidie. Kwa mfano mtu mmoja angefuga, mtu mwingine angefuga sungura, mwingine akafuga ng'ombe.
Ndio.
Hebu niambie kwa haraka haraka nani anayefaidika hapo? Sababu tunajua ng'ombe mkubwa, ufugaji wake nisaidie hapo tafadhali.
Ya, kwanza kabisa kwa tofauti kati ya ufugaji wa mnyama huyu sungura na wanyama wengine, kwanza ni eneo la ufugaji.
Ndio. Ndio.
Ukimfuga ng'ombe kitaalamu, ng'ombe mmoja ili uweze kuvuna kilo 100 za nyama ya ng'ombe utahitaji ekari 2 za malisho. Wakati kufuga sungura upate nyama kiasi hicho hicho utahitaji square mita 5 katika ufugaji. Kwa hivyo utagundua kwamba hiyo tayari ni tofauti, kwa sababu ufugaji wa sungura una manage space na ufugaji wa ng'ombe una enlarge space. Kwa hivyo utaona kabisa kwamba katika kufuga sungura na kufuga ng'ombe ni bora kufuga sungura. Alafu zile byproducts umeona za sungura unazipata katika kipindi kifupi na zenyewe ni bora kuliko za ng'ombe. Manyua ambayo inapatikana kutokana na sungura ina ubora zaidi wa kurutubisha ardhi na kuweza kurutubisha mimea.
Tumpokee huyu hapa. Hello?
Hello.
Habari ya asubuhi, nani mwenzangu, uko wapi?
Mimi niko Himo.
Uko himo. Nisaidie jina, wewe unaitwa nani na utuambie ufugaji wa sungura umekusaidia vipi?
Mimi naitwa Rosemary Mapande.
Ndio.
Nilianza ufugaji tangu mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Ndio.
Ulianza na sungura wangapi?
Nilianza na sungura 10, majike na madume mawili, jumla 12.
Sungura. Aha. Na mpaka sasa una sungura wangapi?
Sasa hivi na sungura 100 na nimeuza sungura 41 na sasa hivi na 45.
Ha, umeuza 41 na sasa una 45.
Ndio.
Manake jumla ulikuwa na kama 80, kama 86 hivi.
Ndio.
Aha. Na sungura mmoja na wastani wa kilo ngapi?
Kuanzia kilo 4 mpaka kilo 5.
Nisaidie, kuwahudumia hao sungura inakuhitaji muda kiasi gani?
Unahitaji?
Unakuhitaji muda kiasi gani? Masaa mangapi unahudumia sungura na kumaliza kwa siku?
Na kwa siku wanahudumia mara 3.
Mara 3.
Ndio.
Niambie, sungura hawa wanapotokea kupata magonjwa labda wameumwa na kadhalika, wapi unapata huduma za kuwatibu na ushauri wa kutosha?
Nampigia daktari.
Ndio.
Daktari ananipa maelekezo, naenda kwenye haya maduka ya Agrovet.
Ndio.
Ananiagizia dawa na kuja nawapa.
Aha.
Ndio.
Unauzungumzia vipi ufugaji? Unatija kiasi gani kwako?
Na nimeona ni mzuri.
Ndio.
Japo changamoto ndogo ndogo zipo, lakini kwa vile ndo mwanzo najua nitaendelea na nitafaulu.
Ndio. Aha. Ushawahi kufuga kitu kingine ukilinganisha na hao sungura? Umeshawahi kufuga nini?
Sasa kufuga kuku.
Kuku. Niambie ufugaji wa kuku na ufugaji wa sungura. Ulinganishe hapo ili mtazamaji wa kipindi kinachofuatia aweze kufaidika kutoka kwako.
Naona sungura wako juu kwa kweli.
Sungura wako juu. Kivipi? Hebu fafanua.
Kwa sababu ukilinganisha na bei ya soko,
Ndio.
naona sungura kidogo wana faida kuliko kuku. Maana kuku wana changamoto pia kwenye magonjwa. Ndio, na uuzaji wake sio mzuri sana kama sungura.
Sio mzuri kama sungura.
Ndio.
Wito gani wapatia wanaofuatilia hiki kipindi hivi sasa asubuhi ya leo katika Baragumu Live hapa Channel 10? Wito wako kwao nini unawashauri?
Tusikate tamaa, tufuge.
Ndio.
Ili tujikwamue kimaisha.
Aha. Basi nikushukuru sana Mama Mapande, asante sana kuongea na mimi asubuhi ya leo.
Nashukuru pia.
Haya, asante. Mpenzi mtazamaji, naamini umefuatilia mazungumzo na wako hao mashuhuda wachache, ni wako wengi wanaoweza kuzungumza nao, lakini kwa sasa naomba niruhusu niongee nao watatu ili kusudi nipate nafasi ya wewe unaofuata kipindi asubuhi ya leo. Upige simu zungumze, nini maoni yako mtazamaji katika hili kufuga sungura?